Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Wanachama na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamemvaa mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Godbless Jonathan Lema wakimuita mtu muoga na asiye na ujasiri baada ya tukio lililotokea jana katika viunga vya mahakama jijini Dar es Salaam. Picha mjongeo zimemwonyesha mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bavicha, Wakili Deogratias Mahinyila akikabiliwa na wanausalama wanaosadikiwa kuwa ni askari polisi ambao walimwangushia kipigo kikali, huku Godbless Lema aliyekuwa naye akiondoka na kujiweka pembeni na akimwacha kijana huyo. Wengi wameshangaa na kujiuliza inakuwaje Godbless Lema maarufu kama Kamanda Lema amejiondoa katika eneo la tukio ambalo Wakili Mahinyila alikuwa akikabiliwa na wanausalama huku akipigwa na kisha akakaa pembeni na kukubali na akibaki akimwangalia tu. Hebu tutazame kwa makini hali ilivyokuwa wakati tukio hili linatokea.
Wanampigia nini vijana? Ni wakili. Nani mwenyekiti wa vijana.
Kilichokasirisha wafuasi wa Chadema mitandaoni kiasi cha kuamua kumbwatukia Godbless Lema ambaye pia ni mbunge wa zamani wa Arusha mjini ni jinsi ambavyo mwanasiasa huyo anasifika kwa kuhamasisha wananchi mitandaoni kwamba wawe jasiri na waache uoga, lakini leo yeye alishindwa kuonyesha kwa vitendo ujasiri wake. Wengi wanasema Godbless Lema alitakiwa kumpa msaada Deogratias Mahinyila hata kwa kuwasia askari kuacha kumpiga, na wengine wamesema amezidiwa ujasiri hata na mwanamama ambaye ni kiongozi wa baraza la wanawake Chadema, ambaye katika tukio lingine la mtu kupigwa aliingilia kati na kumwokoa. Baadhi ya watu waliovamia ukurasa wa Instagram wa Godbless Lema wameandika yafuatavyo. Water_day_boy_Tanzania anasema Lema amekosea sana kukaa pembeni, alipaswa kumlinda. Only why amemwacha, hii nchi hakuna aliye salama. Wakati Sole Grande 65 yeye anasema Lissu akitoka arudi zake Ulaya because kazingirwa na matapeli tu, Lema ni mmoja wao. Mrisho.Shabani yeye anasema leo sasa nimepata ile dhana ya chukua ya kuambiwa, changanya na akili zako mwenyewe, alafu akaweka emoji za kulia. Alafu anaendelea kusema Bwana Lema, wakati yule mwamba anatiwa nguvuni wewe ulipita tu, sikuona reaction yako, umetupa mashaka sana. Mwakilembe_Laston anasema yani Lema kila nikiangalia hii klipu na kuchukia sana. Maoni mengine ambayo yalivagaa akaunti ya Godbless Lema kutoka kwa wadau mbalimbali ni haya ya Ebra_Dadi ambaye yeye ameandika hapa bado kuna funzo kubwa. Lema kupaswa kumwachia huyo kijana, ilitakiwa na yeye awe ndani ya huo ugomvi kupambana na hawa askari, lakini huyo kaishia zake, alafu anatuletea story, ndicho ambacho ameandika. Lakini mwingine hapa ambaye anaitwa Shubira_E anasema umenikera, kijana wako anaburuzwa, wewe unakaa pembeni, alafu akamtagi Godbless Lema. Na maoni yamekuwa mengi of course. Kuna maoni mengine pia ya Christozozon_Samson anasema wanasiasa bana, nje mnawajaza wananchi waandamane, ikiwa wewe umeshindwa kumsaidia huyo jamaa na wakati ulikuwa na nafasi ya kumsaidia, alafu unaomba chini chini na waomba, alafu unaleta story nyepesi nyepesi na wakati wewe mwenyewe unaona hadi aibu. Jirekebishe bana, kama wewe mwenyewe unahimiza wananchi, pia na wewe uwe tayari kufa kwa ajili ya mabadiliko. Mzee, acha hizo mbwembwe zako. Maoni ya mwisho kutoka kwa D_TZ anasema mbele yako mtu anachukuliwa vile, ungeingilia mume wote, shame, unaangalia pembeni kabisa. Hao ni baadhi ya maoni ambayo yalitolewa kwenye page ya Godbless Lema mara baada ya hili tukio. Maoni ya Bruce_Cuthbert_Nyamwagi anasema we acha ufala wa kujifanya unakuja kuandika andika hapa wakati ulikuwa na nafasi nzuri ya kuzuia askari wasiondoke na mwenyekiti wa Bavicha pale, umeshindwa kabisa kuonyesha wanaume wako mbele ya kamera. Huyu ni kiongozi wa pili anakamatwa mbele yako, tena kamera zinaonyesha Unatolewa na askari umwache kamanda asokotwe hivi hivi? Ikisikika baadaye Mahinyila ameuawa, utakuja kutuambia nini hapa? Ikiwa ulipata chansi nzuri kabisa ya kumpigania kamanda, wewe ni tapeli Lema. Hata wakati anakamatwa Lissu Songea ulikuwa pembeni. Wewe unataka watu wafanye kwa niaba, ikiwa wewe mara kadhaa yanatokea mbele yako unajiondoa. Hufai kabisa kuongoza haya mapambano, wewe ni kabisa. Ametumia neno gumu hapo. Hapa ni Day 2 News. Hiyo ni moja kati ya story kubwa leo.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.